Jumanne tarehe 27 ya mwezi wa 3 2018, mkaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo. Gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema maaskofu wahubiri viwanda, asema Rais Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema matunda, dagaa, chumvi fursa kubwa Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa tatu wa gazeti ya Habari Leo. Na habari nyingine nasema Kagame, Museveni wamuunga mkono Magufuli. Habari nyingine nasema bilionea Mtanzania azifunda nchi za Afrika Mashariki. Simba Yanga sasa Aprili 29 katika ukurasa wa 32 kuhusiana na habari za michezo. Na gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inasema mabilioni karafuu kufanyiwa utafiti. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema RC awavaa madereva taxi. Na habari nyingine nasema Dr. Bilali asaidia sekta ya elimu Donge. Mambo na nje yafafanua video ya Omani. Fikiri itakuwa ni mambo ya nje. Mambo ya nje yafafanua video ya Omani. Maana imeandikwa mambo na nje. Habari nyingine nasema kina mama changamkieni fursa, asema Kastiko. Hili gazeti ya Habari Leo. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema mwalimu mkuu ajinyonga ofisini kwake. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Hii ni habari ya kusikitisha kabisa. Na habari nyingine nasema aliyetekwa aeleza machungu ya siku 21 mahabusu, adai hakuwahi kula wala kunywa. Adai hakuwahi kula wala kunywa maji kwa siku mbili, asimulia alivyosafirishwa kijanja kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa, aachiwa kwa dhamana. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema atumbuliwa kwa kuponda waraka wa maaskofu. Na habari nyingine katika gazeti nasema tutamdhibiti Profesa Lipumba, asema Maalim Seif. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Mufti azionya taasisi zinazosafirisha mahujaji. Mufti azionya taasisi zinazosafirisha mahujaji. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema maaskofu hamasisheni viwanda, asema JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Lissu alipaswa kuongeza muda TLS. Lissu alipaswa kuongezewa muda TLS, asema Wasonga. Na habari nyingine katika gazeti nasema kampuni 40 za Kifaransa kuwekeza nchini. Na katika upande wa michezo gazeti linapambwa na habari kubwa inayosema Stars ushindi lazima leo. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JPM asema hitaji langu ni viwanda vya dawa, asema vitaokoa shilingi bilioni 500 zinazotumika. Aitaka Wizara ya Afya itafute wawekezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Maziko ya makambi kufanyika Ijumaa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema kitaifa, Kagame aitaja, hii ni kimataifa, Kagame aitaja DRC. Na kitaifa habari nasema ukataji mkaa watishia jangwa Pemba. Katika upande wa michezo, Simba Yanga zatoa msimamo ratiba ligi kuu. Na habari nyingine nasema tutalinda heshima ya nchi kwa gharama, yasema UVCCM. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Kafu wamkalia kooni Maalim Seif. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema maaskofu hubirini viwanda, asema JPM. Na habari nyingine nasema polisi watuhumiwa kifo cha muuza machungwa. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Jumanne. Habari nyingine nasema simulizi ya utawala wa Moi alivyopoteza madaraka Kenya. Simulizi ya utawala wa Moi alivyopoteza madaraka Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Bosi dawa za kulevya akataa hongo milioni 800. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu tarehe 27 mwezi wa 3 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nondo apata dhamana. Na gazeti la Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema maaskofu wazidi kuumbuka. Na habari nyingine katika gazeti nasema CCM yamsaidia Msigwa Kutekeleza ahadi iliyomshinda Iringa. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM asema anzisheni viwanda vya dawa. Ni gazeti la Jamvi la Habari Jumanne. Na gazeti la Mwananchi Jumanne linapambwa na habari kubwa inasema Magufuli awapa neno maaskofu, awaomba wahubiri ujenzi wa viwanda vya dawa nchini, azindua magari 181 kwa ajili ya kusambaza dawa na vifaa tiba. Na habari nyingine katika gazeti nasema UVCCM wamkingie kifua UVCCM ya wakingia kifua kina Diamond kufungiwa na Waziri Juliana Shonza. Nondo wa UDSM apewa dhamana asimulia kila Nondo wa UDSM apewa dhamana asimulia siku 20 alizosota mahabusu. Sabani Nondo wa UDSM apewa dhamana asimulia siku 20 alizosota mahabusu. Na habari nyingine katika gazeti nasema familia yapoteza watu 6 ajalini. Mtuhumiwa aeleza namna alivyobaka alivyowapora. Na habari nyingine nasema idadi kubwa ya watu yavunja mkutano wa Tanzania. Habari nyingine nasema mahakimu 380 warudishwa darasani uandishi wa hukumu. Hili ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema vurugu polisi ikituhumiwa mauaji kijana. Na habari nyingine nasema UVCCM yapinga waziri kuwafungia kina Roma. Neema sekta binafsi Ufaransa Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa pili. JPM ataka maaskofu wasisitize viwanda. Na habari nyingine nasema CAF yazisubirisha Simba Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Habari nyingine nasema bilioni 1 yashindwa kuokoa asikamatwe. Na Abdul Nondo aeleza alichokosa mahabusu. Na hilo ndio gazeti la mwisho linlohitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii na hakikisha unagusa kengele ili uweze kupata habari zote tunazoweka kila siku na kila saa. Asante sana.